Kwingineko, serikali imezidi kuhakikisha kuwa inalenga kuboresha hali ya maisha ya Wakenya kwa kuleta ajira zaidi kupitia mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hii ikiwa ni kwa kuwapa kazi wafanyabiashara wa Juakali, wahandisi zaidi na nafasi nyingine za ajira. Akizungumza jijini Nairobi ama jijini Mombasa kunradhi, wakati wa kikao na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu makazi na mipango, katibu katika idara ya serikali ya makazi na maendeleo ya miji Charles Hinga ametaja kuwa hadi kufikia sasa sekta ya Juakali ina mgao wa shilingi bilioni 11 katika mradi huo. Vilevile ametaja kuwa serikali inalenga kuwezesha kampuni zingine kuwekeza nchini ili kuajiri Wakenya wanapotengeneza vifaa kama kambarau au lift za kutumika katika nyumba hizo.
We have so far ring-fenced 11 billion shillings as we speak for Juakali artisans, for three products only. That is doors, windows, and balustrades. We have a total of 69 items that we have identified that can be done by local business people. Now, we don't manufacture elevators here in Kenya. Neither do we manufacture components of the elevators. So instead of just asking the elevators to come from China, from India, from Turkey, from Egypt, we are going out to the market and we are saying, can the lift manufacturers come and set up here in Kenya? First of all, we can do what is called CKD, complete knockdown units. And then we start to look at components within the lifts that can be manufactured here in Kenya. So what is the intention? The intention is we want to create high quality, better paying jobs.
Remember, as an oversight committee, our major job is to ensure that after appropriation of funds, we follow it up to ensure that the money that we appropriated has done its work. So apart from visiting the projects, which we are going to begin as from next week, we wanted the State Department to give us an appraisal on how far they have gone with the monies that we have allocated from the day the levy, the law on affordable housing bill was passed.